Nchi yanaheshimiwa.
Mgogoro wa wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Iringa umeingia katika sura mpya kutokana na kile kinachodaiwa ni kufanyika kwa hujuma za kukisaliti chama katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Mwanahabari wetu Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa anatupasha.
Mgogoro huo umeendelea kukiandama Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na tuhuma zinazoelekezwa kwa baadhi ya wanachama na viongozi, akiwemo mwenyekiti wa CCM mkoa, wakishutumiwa kuunga mkono chama cha upinzani na kusababisha kushindwa kwa aliyekuwa mgombea wa ubunge wa jimbo hilo Frederick Mwakalebela.
Kosa kubwa kuliko yote katika CCM ni kusaliti chama na kukiweka katika hali ambayo ama inashindwa uchaguzi wa dola ama kinanuka mbele ya wananchi. Na pia kosa kubwa ni kushirikiana na wapinzani katika kuchimba na kukivuruga chama. Kimsingi kanuni hiyo inasema mtu wa namna hiyo hawezi kukubalika kuwa miongoni mwetu na anapaswa afukuzwe wanachama. Kutoka manispaa ya Iringa tumepokea wasaliti 32. Mwenyekiti ametuhumiwa, na kama ametuhumiwa taratibu zitakwenda, na mwenyekiti si mamlaka ya wilaya wala mkoa. Hizo data hizo zitachukuliwa na kupelekwa kulingana na utafiti utakavyoonyesha na kupelekwa kunakohusika.
Kaimu katibu wa CCM mkoa wa Iringa Elisha Mwampashi amesema ni vyema kwa kiongozi aliye makini kufanya utafiti wa kutosha badala ya kufanya mambo kwa kukurupuka, hali inayoweza kusababisha mgogoro zaidi ndani ya chama badala ya kutafuta suluhu kwa amani.
Unapozungumza nani amekisaliti chama, unamzungumzia mtu aweza kuwa kiongozi ama mwanachama wa kawaida. Sasa kwa vyovyote vile huyu mtu anakuwa ana umuhimu wake ndani ya chama. Sasa unapokurupuka kuchukua hatua kwa sababu tu umeambiwa fulani ni msaliti, unaweza ukajikuta umekiumiza chama badala ya kukisaidia. Sasa ndo maana ni lazima tuende hatua kwa hatua. Ni lazima tutafute nini kimesababisha tukashindwa. Tukisha kibainisha, kama kuna swala la usaliti limetajwa katika sababu zile, ndio pale tutakapotaka kujua ni nani.
Akitolea ufafanuzi kutokana na shutuma zinazoelekezwa kwake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Jessica Msambatavangu amesema
wameaminishwa kwamba aliyesababisha wapoteze kata 14 ni mimi Jessica Msambatavangu ambaye ni mwenyekiti wao wa mkoa. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanashinikiza kwamba nijiuzuru. Iringa manispaa kupoteza jimbo sio mara ya kwanza. 2010 sikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo nimechaguliwa 2012. Sasa hii 2015 kupoteza ni mara ya tatu. Sasa mtu akileta hoja kwamba Jessica ndo anasababisha tushindwe, hana hoja.
Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.